Kila mwaka tarehe mosi mwezi Machi ni maombi ya dunia ambayo yanafanyika katika nchi zote duniani, na maombi haya yanaratibiwa na wanawake kutoka nchi mbalimbali za dunia. Lakini kwa Tanzania maombi haya yanaratibiwa chini ya idara ya wanawake, Jumuiya ya Kikristo Tanzania, na kila mwaka wamekuwa wakifanya maombi haya katika ngazi ya taifa na katika ngazi za mikoa vile vile.
Kwa kawaida kila mwaka tunaratibu shughuli za maandalizi ya maombi ya dunia, na kila mwaka kuna nchi maalum ambayo inakuwa imependekezwa kwa ajili ya kuandaa liturujia, na mwaka huu maombi haya yaliandaliwa na nchi Palestina, kwa maana kwamba kamati ya maombi ya dunia ya Palestina inayoongozwa na wanawake imeandaa maombi haya, na sisi tuliyapokea katika dawati letu na tukayatafsiri katika lugha ya nchi na kusambaza mikoani. Kwa hiyo tayari tunavyo vijitabu kama hivi vimeshawafikia wanawake mikoani. Hiki ni kijitabu cha watoto na hicho ulichoshikilia ni kijitabu cha maombi ya dunia ambayo yataongozwa na wanawake watu wazima. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kabisa huko mikoani, shamra shamra zinaendelea, tayari sare yetu imeshapatikana, inasambazwa huko kwa wanawake, lakini tayari mkoa wa Dar es Salaam wanajipanga vizuri kwa kuwa na maombi ya dunia kitaifa. Kwa kawaida watu tunachagua ni mwaka upi tunakwenda wapi. Kwa hiyo mwaka huu wa 2024 tarehe 1 mwezi wa 3 kitaifa tunafanyia katika mkoa wa Dar es Salaam. Ratiba ya maombi hayo tarehe 17 mwezi wa pili watakuwa na maombi ibada ya watoto, na tarehe 24 mwezi wa pili watakuwa na ibada ya vijana. Ibada ya vijana itafanyika kule Moravian Tabata, na ibada ya watoto itafanyika KLPT. Tarehe 1 mwezi wa 3, ambao sasa ndio siku yenyewe maalum, siku yetu wanawake. Siku hiyo ni kivumbi na jasho katika uwanja wa Uhuru. Hivyo basi nipende kutoa wito kwa wanawake wote ambao wanaweza kusafiri kufika Dar es Salaam ili kuungana na sisi katika maadhimisho haya ya maombi haya ya dunia. Tufike wote pale Dar es Salaam ili tuweze kuwaunga mkono wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam kwa jitihada zao na maandalizi hayo walioyafanya. Neno kuu katika mwaka huu linatoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa 7. Utaona imeandikwa kwenye kijitabu chetu hiki, na neno kuu lililochaguliwa na wanawake wa Palestina linasema vumilianeni kwa upendo. Wote kwa pamoja tutaungana katika kuombea nchi ya Palestina, lakini pia tutapeleka mbele za Mungu maombi yetu binafsi katika nchi yetu ya Tanzania, kuombea taifa letu, kuombea shughuli zetu, kuombea afya zetu na kuombea familia zetu kwa ujumla. Niwaalike wanawake wenzangu wote, tafadhali mjitokeze kwa wingi katika uwanja huu ambao wenzetu wametuchagulia, uwanja wa Uhuru. Twende tukamwadhimishe Mungu pamoja. Lakini pamoja na hayo, kule mikoani wanawake wengine wameniambia kwamba shamra shamra zinaendelea. Kuna mikoa mingine wanafanya mkesha na kuna mikoa mingine wanakutanika katika kanisa husika ambalo wamelipanga. Huo ni mpango mzuri sana, tunawatia moyo kwamba muendelee, na baada tu ya maombi haya ya dunia kitaifa tutawatangazia mwakani tutakuwa katika mkoa gani. Mungu awabariki sana.
Naam, mpenzi mtazamaji, tumeweza kusikia hakika wanawake wapelekao habari njema ndiyo jeshi kubwa kama maandiko yanavyosema. Ni wanawake ndio wanaoratibu maombi haya, lakini mtu yeyote anaweza kushiriki maombi haya. Ni mimi mtangazaji wako David Anderson Madimilo kutoka idara ya habari na mawasiliano CCT.